Kapteni Ibrahim Traoré ni kiongozi kijana mwenye umri wa miaka 34 anayekabiliana na jukumu zito la kurejesha amani, usalama na maendeleo katika taifa ambalo limekumbwa na migogoro ya muda mrefu. Hatma ya uongozi wake inategemea uwezo wake wa kushughulikia changamoto za kiusalama na jamii, huku akijenga imani kwa raia na jumuiya ya kimataifa. Hata hivyo, dhamira yake ya kuimarisha usalama na hali ya kiuchumi inaashiria mwanzo mpya wa Burkina Faso. Kapteni Ibrahim Traoré, ambaye ni rais wa serikali ya mpito ya Burkina Faso, ndiye kiongozi mdogo zaidi barani Afrika kwa sasa. Mwanajeshi huyu amejipambanua kama mpinzani wa mikakati isiyofanikiwa ya mtangulizi wake katika kupambana na makundi ya wanamgambo wa Islamic State na kundi la Al-Qaeda. Kapteni Traoré alimpindua Luteni Kanali Paul Henri Damiba Septemba 30, 2022. Hili lilikuwa jaribio la pili la mapinduzi ya kijeshi mwaka huo, likilenga kubadili mwelekeo wa mpito kuelekea utawala wa kiraia. Traoré alijiunga na jeshi mwaka 2009 na kupanda ngazi haraka, akipata uzoefu wa uongozi katika operesheni mbalimbali nchini humo na kimataifa. Alikuwa miongoni mwa wanajeshi waliomuunga mkono Damiba katika mapinduzi ya Januari 24 dhidi ya Rais Roch Marc Kabore nchini humo. Hata hivyo, baadaye aliikosoa serikali ya mpito ya Damiba kwa kushindwa kuboresha hali ya kiusalama. Traoré alizaliwa mwaka 1988 huko Bondokuy katika jimbo la Mouhoun nchini Burkina Faso. Alipata elimu ya msingi huko kabla ya kuhamia Bobo Dioulasso kwa masomo ya sekondari. Wanaomfahamu wanasema alikuwa kijana mwenye aibu lakini mwenye akili nyingi. Alijiunga na chuo kikuu cha Joseph Ki-Zerbo mjini Ouagadougou mwaka 2006 akihitimu kwa heshima. Baadaye alijiunga na mafunzo ya kijeshi katika chuo cha Georges Namoano kilichopo na alianza rasmi safari yake ya kijeshi mwaka 2009. Alipandishwa cheo hadi luteni mwaka 2014 na kapteni mwaka 2020, akihudumu katika vikosi mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kapteni Traoré alihudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa MINUSMA nchini Mali, alikoonyesha ujasiri wakati wa shambulio la wanamgambo huko Timbuktu mwaka 2018. Pia aliongoza operesheni ya kijeshi mashariki mwa Burkina Faso mwaka 2019 iliyodumu kwa miezi 7 na kuleta utulivu wa muda mfupi katika eneo hilo. Katika mahojiano na vyombo vya habari, Traoré alifafanua sababu za mapinduzi akisema, namnukuu, "Makubaliano yetu ya pamoja yalisalitiwa na kiongozi wetu, kuzorota kwa hali ya usalama, jambo lililotufanya kuchukua hatua kwa maslahi ya kisiasa. Sikuamua kuchukua madaraka, nilichanguliwa na wanajeshi wenzangu baada ya kushindwa kupata suluhu kupitia mazungumzo. Katika miezi mitatu ijayo lazima tufanye kazi kubwa kurekebisha mambo yaliyoshindikana kwa miezi 8 iliyopita." Mwisho wa kunukuu. Baada ya kuingia madarakani, Traoré aliahidi kupambana na makundi ya kigaidi ili kurejesha usalama. Pia aliahidi kuboresha hali ya kiuchumi, kuimarisha miundombinu na kupambana na ufisadi nchini mwake. Kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na mataifa ya Afrika na washirika wengine wa kimataifa ilikuwa ni moja ya vipaumbele vyake ambavyo hadi sasa amekuwa akivifanyia kazi. Traoré anakabiliwa na changamoto kubwa zikiwemo za vita dhidi ya makundi ya kigaidi hasa kaskazini na mashariki mwa Burkina Faso. Changamoto nyingine ni kukosekana kwa imani ya raia kutokana na kuondolewa kwa viongozi wawili wa kijeshi katika kipindi kifupi, pia shinikizo la kurejesha utawala wa kiraia huku akipambana na matatizo ya kisiasa na kiusalama. Huyo ndiyo Kapteni Ibrahim Traoré ambaye anaonekana kuvutiwa na watu wengi hususan wa Tanzania ambao mbali na kuwa wanavutiwa na utendaji kazi wake lakini pia uzalendo, Watanzania wengi wamekuwa wakivutiwa na namna anavyoonekana kupitia muonekano wake wa uvaaji wa gwanda sambamba na kuambatana na bastola muda wote. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.